Halo.
Sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Ongea, unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo?
Eh,
Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa Makonda?
wewe hayo utamwambia baba yako hayo mambo bwana, wewe kuma nini wewe?
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa Magufuli, sijui kwa Makonda, mimi naenda polisi sasa hivi ninavyokuambia, naenda polisi.
Sasa unachoongea nini? Sasa mama, sikiliza nikueleze kitu kimoja. Sikiliza sasa, sikiliza ne fanya sasa unanieleza ili uende sasa, kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye akaunti, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili wewe na ndio na sasa sikiliza, sasa wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti, ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja, sawa? Wewe unaongea mambo ya kipumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea hivi, kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa kama sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja, sawa?
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
Ndio maana nakwambiaje, sikiliza, sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe unasema msomi si yuko chuo si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako na sasa haina haja ya kuniambia.
Nakwambia hivyo ili
Sikiliza, kuwa muelewa, sawa.
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaanza kunieleza mimi mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu najua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Sasa una hapo sasa kama unajua, sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe mshenzi kabisa. Sasa
Halo,
tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
hatujamaliza bado.
Kuna kingine mara uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, ni kwa umeniambia kwamba dakika punde tu ndaona sio mafanikio, si uongei na watu wapumbavu, uongei.
Wewe ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho sasa. Wewe tunachoongea ni nini hapa? Si tumeisha kushinda. Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie. Sasa na mimi nafanya ninapojua sasa.
Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Haya poa. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi fanya utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha iwe video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa? Hebu ngoja nichukue vitu kwa sababu wewe hapo ulipoongea sana unaita hapo ungepesha kwenye kitu. Ngoja nione kwenye group moja alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Kwamba nimeona kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini, hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi sasa
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yoyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Mama.